Kanisa.
Man of God, this anointing is too much. Ule mkono ukawa umemzuia.
Ametembea.
Sasa hivi anatembea.
Akasikia nguvu inamsogeza pembeni, miguu haina nguvu wala mwili wote.
Yani
Akawa salama kabisa mpaka leo amefika kanisani.
Piga makofi ya Yesu. Man of God, this is amazing. Kaka huyu umemwombea sasa hivi baba. Alikuwa atembei, alikuwa anaumwa kwa muda wa miezi miwili, amelala kitandani.
Ametembea.
Sasa hivi anatembea, anatembea sasa baba.
HIV imeyeyuka. Kutoka katika nyumba ya majibu ribisha haya tendo makuu ya Mungu na mtumishi wa Mungu pakwa mafuta Dr. Peter Ikera. Peter Ikera.
Kaka huyu amesimama mahali hapa anamshukuru Mungu. Anasema alikuwa na hali mbaya, alikuwa mlevi kwa miaka 4, alishindwa hata kusoma, alishindwa kufanya mambo ya msingi ya maisha. Lakini tangu amekuja mahali hapa tarehe 2 mwezi wa kwanza, sasa ni mzima kabisa, pombe hanywi tena, amejakisha kwa muda wa mwezi mzima baba.
Hebu tueleze bana, ilikuwaje?
Kwa majina naitwa Silas Peniel Uronu. Nilikuwa ninateswa sana na liro la ulevi. Yaani kila nikienda tu shuleni hivi najikuta tu nakunywa. Lakini wazazi nyumbani hawajui. Maana matokeo ni, yani matokeo ambayo napata najikuta ni mtu wa kwanza, wa pili. Nilianza tangia nikiwa form 4, nikatoka form 4 2017, nikaenda 2018, nikaanza chuo. Nikasoma mambo ya nani, yani electrical installation. Nikaanza mwaka wa kwanza na kunywa tu pombe, lakini wazazi nyumbani hawajui. Nikaenda mpaka 2020 na kunywa tu pombe. Lakini nilivyo, yani watumishi wanakuja nyumbani wananiombea, lakini ile liroho kwamba aliniachia, nasema wakishaondoka mi nitaendelea. Nikikaa baada ya siku mbili siku tatu najikuta naendelea, lakini
Yaani huwezi kukaa siku mbili siku tatu bila kunywa pombe.
bila kunywa, au darasani siingii bila kunywa, au kwenye mtihani siingii bila kunywa.
Lazima unywe ndio uende darasani, unywe ndio uende kwenye mtihani.
Ananikienda ndio.
Aha.
Sasa kuna roho ambayo ilinijia ikanifa, yaani kwamba nikajikuta nimechukia sana pombe, nikamwambia Mungu naomba unisaidie pombe ili niache. Sasa jinsi nilivyomuomba Mungu vile, usiku wake sasa sikulala kuanzia siku hiyo. Wakawa kuna watu wananifuatilia wananiambia sasa unajitenga na kuzimu utakiona. Kweli pombe hatukuachii, na ukisema una nani hivi tunakuua. Sasa ile tarehe 2 mpaka ile tarehe mbili, tarehe mbili nakumbuka mwezi huu wa mwezi wa kwanza nikaja hapa sasa, nikawa na roho ya maruweruwe, yani mapepo yananifuatilia, silali nini, kila saa ni vituko nini, mara nikikaa hivi naona nyoka, nikikaa hivi.
Wa kwanza
Sasa nilivyokuja hapa mpaka jinsi nilivyokuja hapa, maana nimetokea Machame pale, nikapanda gari kutoka kule kwa kina mama Jaki kule, nikaja hapa.
au natokea Machame.
Ninatokea Machame, nikapanda gari nikaja hapa.
Ehe.
Sasa kufika kwenye hii madhabahu, nikiwa kwanza nashuka kwenye gari pale, kaanza kusikia nyoka zinanitoka mwili mzima. Nimefika tu kwa pale nje pale,
Unasikia nyoka zinatoka mwilini.
nyoka zinanitoka mwilini.
Hapo unashuka kwenye gari kuja hapa,
Nashuka kwenye gari pale, ndio niko na baba. Nikaingia nikakaa kwenye kiti, ukaanza kuomba, ukasema kila mmoja ashike kichwa chake. Sasa nilivyokuwa nimeshika kichwa, ulivyokuwa unaomba, jasho likawa linanitoka, alafu kuna vitu vinanitoka kabisa, yani nyoka zinanitoka.
unavisikia vinakutoka
Zinajaribu kuning'ata lakini haziniumizi. Zinaning'ata kote mwili mzima, haziniumizi. Sasa nilivyoendelea kuna nini pale, nikaondoka. Ulivyomaliza nikaondoka. Nilivyofika nyumbani ile roho, yani kwamba nikapona, maana nilikuwa nishakuwa kama ni kichaa kabisa, ni ndani kama ya wiki moja hivi nishakuwa kabisa kichani. Hapo nyumbani sikai, wananilinda nini. Sasa nilivyofika pale nyumbani nikamwambia baba, tulivyotoka kule mimi nimeshapona kabisa. Na baba hakuamini, akaniambia kweli umepona. Mpaka kwenye ile nani nikakaa pale mpaka na sasa hivi nikimwona mtu anakunywa pombe, yani kwamba namsikitikia sana ni.
na pombe inaisha.
Ile kiu imekwisha kabisa, na wale marafiki ambao ilikuwa nakunywa nao pombe sasa hivi wananiita mtumishi, hata hajui kama nakuja kwenye maombi. Nashangaa wananiita tu mtumishi.
Mtumishi sio mlevi mwenzao tena.
Ndio. Sio mlevi mwenzao tena.
Kiu ya pombe imeisha.
Ndio.
Usingizi manyoka nyoka usiku na kufuata.
Ndio, na nilikuwa nikikaa kwanza, yani kwamba kwenye kulala nisipoonja hata ile harufu silali. Yaani mpaka nikanywe kidogo ndo nilale.
Ndio upate usingizi.
Ndio nipate usingizi. Lakini sasa hivi nashangaa nalala kabisa ni.
Pombe hata bila pombe.
Hata hamu ya pombe sina kabisa.
Na huna pombe, hamu ya pombe tena.
Yani kabisa, yani lile liro limeniondoka kabisa. Yani kwamba hata nikimwona mtu anakunywa namsikitikia kabisa.
Makofi ya Yesu ya watu.
Kutembea na Yesu.
Bwana analeta ukombozi.
I receive.
Ukombozi wa maisha yako, ukombozi wa roho yako, ukombozi wa fahamu zako, ukombozi wa nyumba yako, ukombozi wa mji wako.
I receive. I receive. I receive.
Nenda ukakombolewe, nenda ukakomboe familia yako katika jina la Yesu.
I receive.